Hiyo kumbuka kusubscribe, share na kucomment. Kama unavyoona kwenye picha hapo, hiyo ndo picha halisi ya tumbaku ya L10F. L10F ndo iko kama hivyo. Maana yake ni kwamba L ni majani ya leaf ambayo yako juu, lakini pia yani yale majani ambayo yanapatikana juu, maana ya L. 10 hiyo imesimama katika moja ni yani jani lenye ubora wa kwanza ambalo ni leaf, lakini pia O ni orange, orange yenye ubora wa kwanza ambayo inapatikana juu upande wa leaf, lakini F ni extra factor, yani angavu sana, yani linang'aa sana, lina madoa, yani lina kila sifa, ndo extra factor. Kwa hiyo ndo jani la L10F. Ukija kwa kibongobongo linauzwa dola, kwa Tanzania linauzwa dola, kwa mfano kama mwaka huu linauzwa dola 2.98, I think dola 2.98, lakini kwa nchi zingine linauzwa hadi dola 3, dola 5, dola 6, ambapo sasa ukiwa na tumbaku ya aina hii L10F ni tumbaku ambayo utapata faida kubwa sana. Na kumbuka kwamba hii tumbaku inapatikana katika upande wa juu kwenye leaf na inapatikana kama ulikatia vizuri, ulifanya labda finger topping. Kwa hiyo lazima ufanye finger topping, lazima mbolea tumbaku ipe mbolea ya kutosha, lakini lazima ukadirie kwamba nafanya topping lakini majani mangapi, kwa sababu hii inapatikana kwenye leaf. Leaf ni majani ambayo yako juu sana kwenye mmea, lakini pia ni tumbaku ambayo inapatikana sana sana kama umesamadia vizuri, umeweka mbolea za kutosha, umekimbizana na magonjwa, lakini umefanya culling vizuri, umevuna kwa wakati. Ndio maana watu wengi sana hawaipati L10F. Ukiwa na mabero 6 ndani ya heka moja ya L10F ni hela nyingi. Ukiwa na mabero zaidi ya L10F ni hela nyingi, lakini huwa hawaipati kwa sababu watu hawafuati kanuni za ulimaji, za kutunza, za kufanya ripping, za kufanya yani kila hatua. Kwa hiyo ukiwa unafuata kila hatua, lazima utapata grade kama hiyo ambayo ni nzuri na inapendwa na watu wengi na inapendwa na kampuni na inapendwa na mnunuzi. Mnunuzi akiona hiyo anafurahi sana na anakupa kile unachostahili. Hala, asante sana.